Akiwa mbali, akiwa anapiga hesabu sasa, anaona majengo ya kwao, anasema sasa, sijui kama baba atatoka na bakora, sijui kama baba atatoka na mkuki, lakini cha msingi nimefika kwetu, nitaenda na magoti. Kijana na plani kupiga magoti, anashangaa mzee anakuja mbio. Pengine maskini ya Mungu huyu kijana aliwaza zile spidi za mzee nafukuzwa. Inawezekana wakati baba yake anamfuata mbio, alifikiri labda baba ananipokea na makofi na mateke, kwamba ziko wapi mali nilizokupa. Akashangaa mzee akaja akamwangukia akamkumbatia. Kijana ni kama vile anaona picha picha, vijana wanasema haelewi, ni kama maruweruwe. Yaani baba unanikumbatia mimi muovu, mimi niliyetapanya mali zako, unanikumbatia tena. Kakijana kakaenda chini kwa magoti, kanamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu, manake nimemkosea Mungu na wewe baba yangu. Amemkoseaje Mungu? Nyumbani kwao sio wachafu, nyumbani kwao sio waasherati, lakini alipoenda ugenini akashikamana na wahuni akafanya uasherati, manake amemkosea na Mungu pia. Anamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, usiniite tena mwana, niite tu kijakazi. Kama umekubali kunisamehe, naomba tu mimi niwe hata nachunga tu hata mbuzi, niwe nachunga tu hata ng'ombe. Angalia nilivyochakaa, angalia afya imeharibika baba, sio kama nilivyotoka nyumbani, alafu mali ulizonipa zote zimeliwa na makahaba. Baba anamfuta na machozi, anamwambia usijali mwanangu, mimi nafurahi kukuona tena. Nilifikiri umeshakufa, kumbe upo hai. Hata kama umeharibika, hata kama mali nilizokupa zimeisha, sisi nyumbani kwetu bado ni mamilionea. Njoo mwanangu ukae. Baba anamwambia wala wewe huwezi kuwa kijakazi, wewe ni mwanangu tu. Ndivyo alivyofanya Yesu mwana wa Mungu, na ndivyo anavyofanya mpaka leo Yesu mwana wa Mungu. Ndio maana habari za Yesu hatuachi kuzisema. Nisikilize, mwanadamu alipofanya dhambi, maana yake ameenda mbali na uso wa Baba, na hakuna mtu aliye karibu na uso wa Baba anayeishi maisha maovu. Wanadamu walipomwacha Mungu, maanake wakaenda mbali na baba yao, wakaharibika, wakaishi maisha machafu, wakaishi maisha yasiyopendeza, wakawa chukizo kwa Mungu. Biblia inasema Yesu alipoyaona hayo hakuona kwamba kuna sababu ya kuendelea kukaa mbinguni. Katika Wafilipi anasema huyu Yesu japo alikuwa na utukufu sawa na Baba, akaona sio kitu cha kushikamana nacho. Biblia inasema akavua utukufu wake, akatwaa namna ya utumwa, akaja duniani kumfata mwanadamu aliyepotea ili aturudishe kwa Baba yetu. Wewe bado unashikamana tu na wanaokupeleka kwa nguruwe, yaani bado unafurahia tu maisha machafu. Yaani wewe hujali, huwezi ukaogopa na kujali hiyo gharama. Unajua, mimi kuna wakati nikifikiria nasema, Mungu, sasa mimi ni nani? Wewe unanitafuta wakati mimi sikutafuti. Yaani mimi nilipokuwa mwovu sina habari na ibada, simtaki Mungu, alafu wewe Mungu unanifuatilia bado. Nikiwa mlevi bado unanitafuta kwa upendo unirudishe kwenye neema, alafu wewe bado unafanya moyo kuwa mgumu, bado unajisifia katika uovu, unajihaki katika uchafu. Mwana wa Mungu atumie gharama kwamba naiacha mbingu naenda, hata kama duniani pachafu. Unajua, ukifuatilia maandiko vizuri utagundua Yesu pale msalabani, maneno aliyotamka pale msalabani Yesu aliposema, Baba, Baba, mbona umeniacha? Ukiyafuatilia yale maneno utagundua ni kweli Baba alimwacha. Kwa nini? Asingemwacha asingekufa. Maanake Yesu alipobeba dhambi zetu, Mungu ashirikiani na uchafu. Maanake Yesu alipokubali kubeba dhambi za mwanadamu, Yesu mbele za Baba yake pia alichafuka, maana amebeba uchafu wa wanadamu, anaupeleka msalabani. Baba akajitenga, kamwambia mwanangu, sasa timiza kusudi lililokuleta. Kwenye bustani kule usiku ule walipoenda kumfuata, akawauliza mnamtaka nani? Namtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Akasema ndio mimi hapa. Wote walianguka chini. Sasa kama mtu amesema mimi hapa mkaanguka, mtaweza kumuua? Sauti yake tu mapepo yanalipuka, mtamkamataje? Ilibidi Baba aondoe utukufu wake ili abaki mwanadamu 100%, ili aweze kushikwa na mauti. Gharama yote ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Bado hujali mtu waishinde, bado huna hofu, bado unaona kawaida tu, na unamtaja Yesu ovyo ovyo tu. Hata kwenye vikao vya gongo unamtaja, kwenye ahadi za kwenda kufanya uchafu mnaapiana kwa jina la Yesu, na huna hofu, huogopi hukumu yake, huogopi kitakacho kupata siku ile. Mimi ninapotafakari nasema Mungu nisaidie, ole wangu kama Yesu sitatembea katika njia zako, maana gharama hii ni kubwa mno. Haiwezekani Mungu avue utukufu wake aje mahali pachafu. Wewe ni nani mwanadamu? Mungu anasema sisi ni mavumbi tu. Wewe mavumbi, alafu Mungu amekujali kiasi hicho. Tena anasema eti sina furaha, nataka maskani yangu iwe pamoja na wanadamu, ndio furaha yangu. Mungu sio kwamba amekosa viumbe vya kumwabudu. Mbinguni kuna mabilioni ya malaika wanatosha kumsifu, wanatosha kumwabudu, lakini bado akasema hapana, namtaka mwanadamu. Wewe kwa nini usipokee hiyo heshima kubwa namna hiyo? Kwa nini usidhamirie kama mwana mpotevu ukasema nimelewa vya kutosha, Baba narudi, nimeabudu sanamu vya kutosha, sasa basi, nimefanya uchawi vya kutosha, basi, nimezini mno, sasa basi, siendelei tena, narudi kwa Baba. Yesu yupo kukupokea, wala hahesabu dhambi. Yesu yuko tayari kukusamehe. Ndio maana leo Paulo tunasema habari zake, yeye alikuwa muuaji Sauli, lakini alipotubu alisamehe.